Kama unapata pesa lakini hazikai, sikiliza hizi kanuni tano za kuweka akiba ambazo watu wengi wanazipuuza. Moja, tawala matumizi kabla ya kuokoa. Anayeshindwa kudhibiti matumizi, hata akiba yake itatawaliwa na tamaa. Akiba si suala la kiasi unachopata, bali ni uwezo wa kujizuia kutumia kila unachopata. Watu wengi hawakosi pesa, wanakosa nidhamu ya matumizi. Ukijifunza kusema hapana kwa vitu visivyo muhimu, unajenga msingi wa uhuru wa kifedha. Mbili, heshimu kidogo, kitakuletea kikubwa. Anayedharau kidogo, anajifungia mlango wa kikubwa. Akiba huanza na kiasi kidogo kinachoonekana hakina maana, lakini hicho kidogo kikiheshimiwa na kuhifadhiwa mara kwa mara hugeuka kuwa nguvu kubwa. Sio ukubwa wa pesa, ni tabia ya kuhifadhi. Tatu, weka mfumo, sio hisia. Akiba ya hisia huisha, akiba ya mfumo hudumu. Ukitegemea kujisikia vizuri ili uweke akiba, hutadumu. Lakini ukijenga mfumo wa kudumu, hata bila motisha, utaendelea kuweka akiba. Maisha hayafuati hisia zako, yanafuata nidhamu yako. Nne, chelewesha raha, linda kesho yako. Raha ya leo isiyodhibitiwa huiba amani ya kesho. Kila unachonunua leo kinaweza kuwa kinakunyima uhuru wa kesho. Akiba ni uwezo wa kuchagua kesho bora kuliko starehe ya sasa. Anayeweza kusubiri ndiye anayepata zaidi. Tano, lenga kusudi, siyo kiasi pekee. Akiba isiyo na kusudi hupotea kama maji kwenye mchanga. Ukihifadhi pesa bila mpango, utajikuta unaichukua tena bila mpango. Lakini ukiweka sababu ya wazi, unajenga nidhamu ya kuilinda. Kusudi huipa akiba nguvu ya kudumu. Tatizo siyo pesa ndogo, ni tabia ndogo zinazokumaliza kimya kimya. Kuwa mkweli, unataka kuweka akiba au bado unatawaliwa na matumizi? Acha comment "naanza" kama umeamua kubadilika leo.